بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia wafatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam ni msiba mkubwa sana katika ulimwengu, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, yoyote anayesibiwa na msiba basi akumbuke msiba wa kifo changu katika msiba wake, kwa sababu msiba wowote ukikumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni msiba mkubwa mno, kwani kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kukatika kwa wahi uliokuwa ukishuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni msiba mkubwa mno. Na katika yale ambayo yalijiri kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla wafati الرسول صلى الله عليه وسلم بأربعة أيام، kabla ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, halumu aktub lakum kitaban lan tadhillu ba'dahu, kawahimiza bimaana walete kile cha kuandikia ili waandike kile ambacho hawatapotea baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. فقال عمر رضي الله عنه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجع، عندكم القرآن حسبكم كتاب الله. عمر كوambia kwa kumuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameghilibiwa na maumivu na kuumwa, na nyinyi munayo Qur'an yawatosheleza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mnacho kuliko kumkalifisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali nzito kama hii. Fakhtalafa ahlul bait, watu wa nyumbani wakhtalifiana, lete tusilete, lete tusilete. Faminhum man yaqulu qarribu yaktubu lakum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ومنهم من يقول ما قال عمر. Kuna wengine wakawa wasema bali leteni tuandike, na wengine wasema kauli ya Umar kwa Mtume sallam amezidiwa, hakuna haja ya kumfanyia taklif katika hali kama hii. Falamma aktharu al-laghat wal-ikhtilaf, walipokithirisha Kule kuzungumza kwa sauti na ikhtilaf. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qumu anni, Mtume sallam akamwambia simameni, ondokeni, ondokeni nyote. لأنه لا ينبغي أن يكون عند النبي صلى الله عليه وسلم خصام, sababu haipasi kuwa na mzozo na mvutano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika hali kama hii. Na hapa hili tukio mmekusudia kulitaja kwa sababu wako katika ahlul batil, hasa Rafidha, wanaotumia tukio kama hili kuwafanyia taan masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kusema kile alichotaka kukiandika Mtume sallam wakati hakikuandikwa, wao wajua ni kipi. Pamoja na kwa masahaba pale yawezekana kuwa hawajui, kwa mfano kitu gani cha kuandikwa, ili wao wakaja baadaye wakajua kwa kuandikwa nini. Sasa mushkila uko hapa. Lau kama ingelikuwa kile ambacho chatakikana kiandikwe ni wajibu kiandikwe, basi kingeandikwa, na Mtume sana angewaambia ni wajibu, ni lazima nikiandike. Hakuna anayeweza kuzuia kile alichoamrishwa Mtume salama na Allah kukifikisha asifikishe, hakuna. Lau kama ingelikuwa ni wajibu kiandikwe, kingeandikwa, na ingelikuwa hakuna cha kuandika angekisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiyallahu anhu hakumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, wa inma ashfaqa alayhi, alimuonea huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amechoka, jambo la maradhi limemzidia, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashawaambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa tayari dini ya Allah imekamilika. Kwa chochote tunachokihitajia Allah subhanahu wa ta'ala shatukamilishia. Kwa kumuonea huruma Mtume sallama, Umar akazungumza maneno kama haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapa tayari ashawaambia masahaba, innahu laysa shay'un yuqarribukum min aljannati wa yubaidukum min an-nar illa qad amartukum bihi, hakuna chochote kile ambacho chawakaribishieni nyinyi na pepo na kuwaweka mbali na moto isipokuwa mimi nimewaamrisha tayari, nimewaelekeza tayari. Walaysa shay'un yuqarribukum minan nar wa yubaidukum minal janna illa qad nahaytukum anhu, na hakuna chochote kile ambacho kinachowakaribisheni nyinyi na moto na kuweka mbali na pepo isipokuwa nimewakatazeni. Wa Umar radhiyallahu anhu ya'lamu anna ad-din qad kamul, na Umar radhiyallahu anhu alikuwa yajua kuwa dini ya Allah imekamilika, amri imetimia. Fa arada an yartaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alichokitaka ni Mtume sallama apewe nafasi ya kupumua, ya kupumzika. Na kama tulivyotaja, law kana hadha alkitabu wajiban ولم يكتبه صلى الله عليه وسلم لكان قد كتم شيئا من الدين وهو لم يكتم شيئا. لو kama ingelikuwa kile kinachotaka kuandikwa ni wajib alikuwa akiandike, kisha awe Mtume sallama hakukiandika, basi itakuwa Mtume sallam wal billah kwa kauli hii amezuia jambo katika dini hakulifundisha. Wahashahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam yuko mbali kabisa na hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayk wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kwa Kwa Allah ashatoa ahadi kuwa atamuhifadhi kutokamana na watu. Sasa nani atakayeweza kumzuia Mtume salama kufikisha ujumbe ambao Allah amemwamrisha kufikisha? Kadhalika Qur'ani ingeshuka ikamfedhehesha Umar ikiwa kile kitendo ni kiovu, sababu Qur'an haikuachwa jambo ambalo lastahiki kufedheheshwa isipokuwa limefedheheshwa, kama vile lilofedheheshwa nani? Wanafiki. Kisha hiki alichokitaka kukiandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, sote tufahamu kuwa Mtume salama hajui kusoma wala kuandika, ni kuwa atakizungumza kisha masahaba nini waandike. Lau kama ingelikuwa ni wajibu na hakuna kile cha kuandika, laballaghahu shafahiyatan, Mtume salama angelifikisha lile jambo kwa kulitamka, kama ilivyokuja katika riwaya ambayo mashia hawahitaji ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hadha alhadith akhrajahu Imam Ahmad. قال أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن آتيه بطبق يكتب فيه ما لا تضل أمته من بعده. Kwa Ali alitumwa na Mtume sallam alete cha kuandika ambacho akikiandika umma wa Allah, umma wa Mtume Muhammad sallam hautapotea biidhnillahi ta'ala baada ya Mtume sallam. Hadi yasema fakhashitu an tafutani nafsuhu, nikachelea isije nikienda hivi Mtume sana makafariki kabla nini? Kabla ya kuniambia niandike nini. Qala faqultu inni ahfadhu wa a'i ya Rasulullah, mimi naweza kuhifadhi, kichwa changu kizuri sana, nafahamu na hifadhi, niambie. Asikiliza basi kile kilichotaka kuandikwa niki: usi bisalati wazakati wama malakat aymanukum. Ali ibn Abi Talib Mtume sallam akanihusia swala na zaka na kile kilichomiliki kuume kwetu, yani watumwa, tuwafanyie wema. Umeona mfano kama hivi? Kwa ni mambo ambayo tayari ashawafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika hali ya kuyasisitiza zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufariki kwake kwa siku mbili kulitokea tukio. An Aisha radhiyallahu anha qalat thaqula bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidiwa na maradhi akawa aumwa sana siku mbili kabla ya mauti yake alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema asalla an-nas, je watu washaswali? Sikilizeni maneno ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na ihtimam na jambo la swala. Kisha tuangalie hali ya wengi katika watu leo na jambo la swala. Wako wapi na jambo hili la swala? Bali kuna baadhi ya watu hawaswali isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ikiisha Ramadhani, kesho kutwa itaisha Ramadhani insha Allah Taala, basi ndio swala ishaagwa, haiswaliwi tena. Na sasa hivi katika hili janga la haya maradhi, kwa kuwa watu hawaendi kuswali misikitini kwa jamaa, basi ndio mtu aweza asiswali. Nani atakayejua? Aswali kabisa, ameiacha swala, akajiona aweza kumkwepa Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza katika maradhi yake, asalla an-nas? Qulna la, hum yantadhirunaka ya Rasulullah, wakuongojea masahaba ya Rasulullah ili uje wasalishe. Faqala ضعوا ماء في المخضب ففعلنا. Mtume sallam akawaamrisha wake zake, ni Aisha radhiallahu anha, amwekee maji katika chombo Weka maji. Wakafanya hivyo. Qalat faghtasala, Mtume sallam akajimwagia maji, sababu alikuwa na joto kali sana, na katika kile kinachoondosha joto katika mwili ni kujimwagia maji ya baridi. Akajimwagia maji. Thumma dhahaba liyanu fa ughmiya alayhi. Mtume sallam akasimama au akataka kusimama akapoteza fahamu, kazirai alayhi salatu wassalam. Thumma afaqa wa qala asalla an-nas. Kisha akapata tena fahamu akauliza, je, jambo la kwanza uliza watu washaswali? Qulna la hum yantadhirunaka ya Rasulullah, hawajaswali, wakusubiri wewe ya Rasulullah. Fikiria hii hali aliyokuwa na Mtume sallam nzito ya maradhi, lakini ihtimamu yake ilikuwa kubwa na jambo la swala. Qala dha'u li ma'an fil mikhdab, kwa mara ya pili akawekewa maji. Faghtasala thumma dhahaba liyanu faughmiya alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya pili ataka kusimama akapoteza tena fahamu. Thumma afaq, alipopata fahamu faqala asalla an-nas, watu washasali jamani. Qulna la hum yantadhirunaka ya Rasul Allah, la, wakungojea wewe ya Rasul Allah. Faqala dha'u li ma'an fi al-mikhdab fafa'alna, aikewe tena maji katika kile chombo akafanyia. Qalat Aisha faghtasala thumma dhahaba liyanu faumiya alayhi, akaoga kwa mara ya tatu ataka kusimama akaanguka Mtume sallallahu alayhi wasallam, maradhi yamemzidia sana. Thumma afaqa wa qala asalla an-nas, kwa mara ya tatu amka uliza, je, watu washaswali? Qulna la hum yantadhirunaka ya Rasul Allah, wakusubiri wewe. Aisha sema wannasu uqufun fil masjidi yantadhiruna Rasul Allah sallam li salati al-isha, na watu wamesimama msikitini wamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awasalishe alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhindwa akasema, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar awasalishe watu. Faqila lahu, akaambiwa Mtume sallama, inna Aba Bakrin rajulun asif idha qama maqamaka lam yastati' an yusalli binnas. Na haya ni maneno ya Aisha. Aisha hakupendelea baba yake awe imamu na Mtume sallama hawezi, isije watu wakamuona wakamchukia Abu Bakr as-Siddiq kuwa Mtume sallama yuko na huyu atuswalisha, na wao wampenda Mtume sallama. Kwa hilo jambo ni kama akaliona, mbona baba yangu ndio apewe jukumu hilo. Akasema inna Aba Bakrin rajulun asif. Al-asif al-bakka raqiqul qalb. Abu Bakar alikuwa na moyo laini sana. Akisoma Qur'an takriban watu hawawezi kumsikia nyuma yake namna anavyolia. Vipi asiwe hivi Abu Bakar, wakati lau kama imani yake itapimwa na imani ya ummati Muhammad wote, imani yake itakuwa na uzito. Bila shaka atakuwa ni mwenye kuathirika sana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwaje Abu Bakar? Yani hasomi suratul Fatiha akaimaliza atalia, hata soma sura inayofuata akaimaliza atalia, radhiyallahu anhu warda, kiasi cha kuwa watu nyuma yake hawatamsikia. Lakini hii ilikuwa ni sababu, wala hawakukusudia hivi. Aisha kukusudia hivi. Aisha radhiallahu anha ana chake yeye katika moyo wake kinachomfanya hataki baba yake atangulie pale. Wa aada faaadu, Mtume sallam akarejelea tena, muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Ilipofika mara tatu, qala inna kunna sawahibu Yusuf. Maana maneno haya Mtume sallam ni kuwa wanawake waweza kusema kitu lakini katika nafsi zao wameficha kingine. Thumma qala muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Fasalla bihim Abu Bakr tilka al-layla. Bakr radhiyallahu anhu akawasalisha siku ile. Thumma wajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi nafsihi khiffatan fakharaja yuhada baina rajulaini. Kisha Mtume sallam akasikia wepesi kidogo, akatoka akiwa amebebwa baina ya watu wawili alayhi salatu wassalam. Aisha sema, kaanni anzuru ila rijlaihi takhuttani al-ard min alwaja, kana kwamba namtizama miguu yake Mtume sallam, yani miguu yake yatembea mwendo wa yule mwenye maradhi, yani buruta ile miguu yake kwa namna maradhi yalivyokuwa yamemzidia alayhi salatu wassalam. Pamoja na haya atoka kwa ajili ya kwenda kuswali pamoja na masahaba wake, atoka enda kuswali. Na kuna watu wazima na afya zao hawana chochote, hawana illa, Allah amewapa neema ya siha na hawawezi kwenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala msikitini. Mtume salama abebwa baina ya watu wawili, apelekwa kwenda kuswali. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipomuona Mtume salama yuwaletwa, fa arada an yataakhara, akataka kurudi nyuma. Fa awma ilayhi an-nabiy sallallahu makanak, Mtume salama akamuishiria kwa mkono, baki hapo hapo, usiondoke. Thumma ata wa jalasa ila jambihi, kisha akaja akakaa ubavuni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa pale akawa yeye ndiyo imam, na Abu Bakr as-Siddiq asali kwa swala ya Mtume sallam, lakini watu nyuma hawamsikii Mtume sallam. Kwa akawa yeye anyanyua sauti yake kwa takbira baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس رضي الله عنه akizungumzia siku ya mwisho ya Mtume صلى الله عليه وسلم asema, innal muslimina بينما هم في صلاة الفجر يوم الاثنين وأبو بكر يصلي بهم. Siku ya Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu Waislamu waswali akiwa Abu Bakr as-Siddiq ndio imam, wakashtuka tu ghafla wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kashafa sitra hujrati Aisha fanadhara ilayhi, akafungua pazia ya chumba cha Aisha akawatizama masahaba wake. Wahum fi sufufi salah, masahaba wamesimama katika safu kwenye swala. Thumma tabassama farihan bihim sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akatabasamu akafurahi namna alivyoona masahaba wamesimama waswali nyuma Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Fanakasa Abu Bakr ala aqibayhi liyasila as-saf. Abu Bakr alipoona yeye pia hivyo karudi nyuma ili aunganishe safu nyuma yake, ampishe Mtume salama aje aswalishe. Wadhanna anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuridu an yakhruja ila as-salah, Akadhania kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutoka katika swala ndio akaswali pamoja na wao. Faqala Anas وهم المسلمون أن يفتتنوا في صلاتهم، أن يتركوا الصلاة ويقبلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. Furai kwa Mtume sallam ameanza kupata nafuu. Takriban Waislamu wataiwacha swala yao na kwenda kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faashara ilayhim biyadihi an atimmu salatakum. Mtume sallam akawaishiria kwa mkono wake kuwatimizeni swala yenu, endeleeni swalini. Thumma dakhala alhujrata wa arkha sitra, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia chumbani na kuteremsha ile pazia. Thumma lam yusalli ba'da hadha hatta tuwfiya bi abi huwa wa ummihi. Baada ya swala hii hakuswali tena swala nyingine. Swala hii alfajiri walimuona ndio ilikuwa mara ya mwisho kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio ilikuwa siku ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao alikufia siku hii. Na لما ارتفع الضحى, pofikia wakati wa dhuha, jua limepanda, daa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Fatima radhiyallahu anha. Siku hii Mtume sallam akamuita Fatima radhiyallahu anha, fasarraha bishay'in fabakat, thumma da'aha fasarraha bishay'in fadhahikat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita binti yake Fatima radhiyallahu anha, akamwambia jambo kwa siri. Fatima akacheka, au mwanzo akalia Fatima, kisha akamwambia jambo Fatima radhiallahu anha akacheka. Kwa nini alilia? Kwa nini alicheka? Hili swali pia alijiuliza Aisha radhiallahu anha. Kwa jambo la ajabu, mwanzo amekuita ukalia, kisha akakuita mara ya pili ukacheka. Hili tukio inshallah tutakuja kulizungumzia biidhnillah taala kesho, na ndio tumalizie biidhnillah taala kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.